Niseme kwanza sisi hatunaga bahati ya kusaidiwa. Kuna watu wana bahati za kusaidiwa, lakini mimi kama mimi sikuwagi na bahati ya kusaidiwa. Maana nikisema hata niombe msaada kwa watu ambao watanisikiliza na kuona interview yangu wataona huyu mtu ana njaa. Na kweli tuna njaa kwa sababu tunapitia magumu. Lakini kila ambacho tunakifanya ingekuwa na kisamini basi wangenisaidia, kwa sababu niko naomba nikipata laptop tu ndo niko naomba. Nikipata laptop na kazi yangu itasimama tena kama gisi nilivyokuwa hapo nyuma. Lakini sasa hivi hivyo gisi laptop imeenda, niseme hata ni create kufanya kazi, haya tutatengenezea wapi? Na huyo mzee Lokela ambaye anamzungumzia tulicheza naye kwenye movie ya Maala ambayo ilipotea. Tulicheza naye. Sasa sidhani kuwa mimi naweza nikawa na ukweli kiasi gani kuhusiana na hiyo comment. Maana mimi nilikuja ku comment pale kwenye post ya mzee Lokele baada ya kuposti kuwa tulipochelewa kupangia watu ugali kipindi wana njaa, angalia sasa matokeo yaliyotokea baada ya watu kushiba. Ina maana hivyo nika comment kwenye ile post, bro, nashukuru kwa kauli limefanya kazi. Basi acha tuombeane Mungu, pia nikuombee Mungu uzidi kuwa mkubwa zaidi kwa kazi ambazo unazifanya. Mbinu za kazi ndio zimenitoka. Kwa sababu nikija kuangalia laptop ilienda, memory card imeenda, disk ya kuhifadhia vitu imeenda. Yaani kilichobaki, bahati nzuri kamera ilikuwaga chumbani, nayo ingekuwaga pale sebleni, nayo ingeendaga. Unaona? Tuisha poa. Kwa hiyo sisi tuombe ndugu zetu support. Sisi hatutachoka kuwaomba. Na wasituchoke sisi kwa sababu tuko na waomba, watusaidie na watusupport. Unaona? Kwa sababu natumaini wakituachilia sisi wenyewe ndo hatutaweza. Lakini wakitushika mkono wao sisi tutaweza. Na
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na Mchina mweusi. Ebana, leo tumepata nafasi ya kuja kupiga story na Gatuso Anyanga kupitia na yale ambayo yalikuja kutokea bwana usiku wa kuamkia leo. Waliibiwa vitu ndani, na moja ya kitu ambacho kiliibiwa ni kompyuta pamoja na vifaa vingi vya kazi kwa upande wao. So nikaona kwamba sio mbaya, ngoja nije nipige na story kufuatana na kile ambacho kipo, na moja ya kitu ambacho alituma kwenye mitandao ya kijamii kuambia watu kwamba ana masikitiko makubwa kwa yale ambayo yalikuja kuwatokea bwana. Licha na yale ambao walifanya kwenda Kongo kufanya hiki na hiki, kuhangaika kote kwa kuandalia watu vichekesho pamoja na movie ambazo zipo, lakini walikuja kuonekana bwana ya maskini haizai bwana, walikuja kuibiwa kila kitu. So leo tupo naye atazungumza mengi kufuatana na kile ambacho kipo, na kuna moja ya kauli ambazo zimetoka za watu wa huko DRC Congo nchini Baraka, wamezungumza bwana. Mwanakumbuka kauli za mtu fulani ambayo alizungumza kuhusiana na kile ambacho ulikuja kukifanya huku, labda inaweza ikawa ndo chanzo cha kuja kufikia haya yote. So tupo naye hapa, atazungumza mengi sana, na licha ya majonzi bwana, tunaweza tukasema kwamba kaa nami mwanzo mwisho ili uzidi kupata yale ambayo atazungumza. Brother Gatuso, pole lakini ndugu yangu.
Naam. Hatuisha poa.
Hivi kwa sasa hivi na unavyojisikia kwanza, unajisikiaje kwa hali kwanza, licha na yale ambayo yaliwatokea pia?
Ya, nilikuwa najisikia vizuri kwa hali. Bali vibaya ni kwa sababu ya yale yalitokea. Ndio gisi nilikuwa najisikia.
Baada ya wewe kupigiwa simu na ndugu yako yule au tuseme bosi wako au shuta wako Elimika kukupigia simu, bwana, kuna tukio huku njoo uone, ulijisikiaje baada ya kuona ile tukio na baada ya kuona yale ambayo yalitokea?
Ya, nilijisikia vibaya. Ya, nilijisikia vibaya sana baada ya kuona ile tukio. Machozi yalinitoka tena ya uchungu sana. Na mpaka sasa hivi niko hapa nikikumbuka, machozi iko inanilenga sana.
Hivi kitu gani ambacho watu hawajui kufuatana na yale yote ambayo yaliyotokea? Labda anaweza akasema bwana Suma Kimwanya unazungumza kama porojo, ijapokuwa ushafanya interview na bosi wake, lakini kwa upande wake pia tunataka tusikie kile ambacho labda kipo baada ya hii tukio.
Ya, mimi sina chochote kile ambacho kipo kwa sababu tayari ndo nimeshaingia hasara. Na pasipo na changamoto basi hizi kazi zetu haziwezi kuwa ni historia ambazo tunaweza tukiitangaza hapo mbele. Lazima tupitie changamoto ili tupate mojawapo historia ambazo tunaweza tukatangaza kwenye maisha yetu ya sanaa hapo mbele. Kwa hiyo nikisema kwa niseme kitu Nitakuwa nimedanganya kwa sababu bado moyo umeduaa, kifupi moyo bado umesimama, uelewi, kifupi hauamini kama nimetokea vile. Ndio.
Sawa. Lipi ambalo unaweza ukawaambia mashabiki zako kwanza kufuatana na kile ambacho kipo, labda wanaweza wakakata tamaa, bwana huyu mtu kwa mpaka sasa hivi amekuja kufikia hapa na bosi wake huko amesema kwamba wanahitaji msaada, labda inaweza ikawa ni moja ya njia ya kusema kwamba bwana ugatuso umeishia hapa hivi.
Naweza nikamwambia mashabiki kwa watuvumilie kwa kila ambacho kitatokea, kwa sababu Mungu ndio mshindi wa kila kitu, na labda Mungu ana mipango yake mpaka itufikie sisi hayo. Na alichoongea kiongozi wangu ndo hicho hivyo, tunaweza tukaomba. Sisi hatunaga management, tunajituma sisi wenyewe. Sasa kama tunajituma sisi wenyewe, zile nguvu tunazozitumia sana tukiona tena zinazidi kutoka, kweli nisidanganye, ili tukio limenikatisha tamaa sana sana, yaani tamaa sana tena. Isitoshe kwa msanii kama mimi ambaye niko najibeba peke yangu, project zangu zote naziendesha mimi mwenyewe. Nilitoa wasanii wangu hapa nikawafikisha Kongo, tukafanya movie kwa gharama yote ile, mradi tukamilishe kufanya ile movie, na tukakamilisha, nikawarudisha. Nimekuja kujisikia kukata tamaa baada ya kuona ile movie, ile kazi yenye tulihangaikia, mateso ya mingi bro yenye tulipitia kule, mateso ya mingi, bakufungwa kule balifungwa, bakunyang'anywa masimu walinyang'anywa. Kuna baadhi ya wasanii wangu walirudia hapa bila simu kwa sababu ya matatizo tu ya njia. Unaona, tulivyofika huku pia nako matatizo hivyo hivyo, changamoto haziishi. Tukaona labda ni njia, Mungu ana kusudio lake, akitaka kupitisha hapa atakupitisha tu. Nikaona basi poa, tuvumiliane na yote ambayo yalitokea. Lakini baada ya ile tukio tu kutokea, nilipitana kata tamaa sana sana tu. Kusema kweli, watuvumilie kwa kila ambacho kitatokea, basi watupokee tena. Tukijipanga vizuri, kila kitu kikiwa sawa, basi ndo hapo tutaomba watupokee tena.
Sawa. Bwana, nafikiri umezungumza kwamba umefikia kukata tamaa, ina maana kwamba umefikia kufikiria kwamba unaweza ukaacha kazi mazima.
Hizi kazi tunazozifanya hizi tunazisamini sana kwa sababu tunajua umuhimu wa kazi ni nini. Kwa hiyo siwezi nikaacha kazi kwa sababu ya changamoto ya kazi. Maana palipo na kazi ndo kuna changamoto. Ila vifaa ambavyo nimevipoteza kwenye kazi yangu ndo vitakuwa vigumu sana mimi kujirudia kuja kufanya kazi nirudi kama gisi nilivyokuwa. Unaona, kwa sababu kusema sasa hivi mimi nilikuwa na vifaa vyangu ndio nilipataga mimi pesa zangu. Unaona? Baada ya vile vifaa kuondoka, nilijisikia kwanza kusema nitapata vingine vifaa wapi au nitatengeneza mbinu gani ili nipate vifaa vingine. Kwa sababu tunapoombaga misaada sisi, mimi niseme kwanza sisi hatunaga bahati ya kusaidiwa. Kuna watu wana bahati za kusaidiwa, lakini mimi kama mimi sikuwagi na bahati ya kusaidiwa. Maana nikisema hata niombe msaada kwa watu ambao watanisikiliza na kuona interview yangu, ataona huyu mtu ana njaa. Na kweli tuna njaa kwa sababu tunapitia magumu. Lakini kila ambacho tunakifanya ingekuwa na kisamini basi wangenisaidia, kwa sababu niko naomba nikipata laptop tu ndo niko naomba. Nikipata laptop na kazi yangu itasimama tena kama gisi nilivyokuwa hapo nyuma. Lakini sasa hivi hivyo gisi laptop imeenda, nisema hata ni create kufanya kazi, haya tutatengenezea wapi?
Walio wengi bwana wanasema kwamba msanii lazima awe na kile kitu ambacho kipo mfukoni, ina maana kwamba mfuko wako lazima uwe vizuri. Labda utagusa pale ambapo unapoweka kidogo kidogo unanunua.
Mimi nikigusa apato kizi sana mahitaji ya kununua, maana mimi ndo najua uwezo wangu bro. Vile nilivyogusaga kipindi cha hapo nyuma, tukabahatika nikapata kamera, nikapata laptop, nikapata betri, nikapata sola kubwa, yani tukafunguaga ofisi yetu tu ya kazi yetu. Sasa hivi brother, kilichonifanya nifanye vile ni kwa sababu nilikuwa na baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navitegemea vikanifikisha kuwa mpaka nikapata vile. Lakini eoso iso tangalo watoto lano atusawa. Unaona? Lakini sasa hivi kusema kweli, mbinu za kazi ndo zimenitoka. Kwa sababu nikija kuangalia laptop ilienda, memory card imeenda, disk ya kuhifadhia vitu imeenda. Yaani kilichobaki, bahati nzuri kamera ilikuwaga chumbani, nayo ingekuwaga pale sebleni, nayo ingeenda. Unaona? Tuisha poa. Kwa hiyo Si tuombe ndugu zetu support, sisi hatutachoka kuwaomba na wasituchoke sisi kwa sababu tuko na waomba, watusaidie na watusapoti. Unaona, kwa sababu natumaini wakituachilia sisi wenyewe ndo hatutaweza, lakini wakitushika mkono wao sisi tutaweza, na wakitusapoti tutaweza na tutasogea mbele. Watushike mkono, so watuache kipindi cha matatizo, watuache.
Sawa. Nafikiri kwamba wewe ni msanii ambao unashirikiana na wenzio wasanii wa hapa kwetu Checheni, kwamba una ule ushirikiano ubeneti na watu, labda kuna wasanii ambao wameshakuja kuunga mkono au kukupa pole kwa ile ambalo limekutokea baada ya kuibiwa vitu.
Si wakipata matatizo wao si ndio tunawapatiaga pole, lakini sisi tukipata hatuonaje hata wakupiga simu, hata wakuulizia. Aliyenipa pole ni Steven Makuga ndo alinipa pole, ndo msanii ambaye nikingali nawasiliana naye tu akanipa pole. Unaona? Lakini wengine wote sijaona msanii hata mmoja, na taarifa zangu anazijua zote. Kwa hiyo sijaona msanii hata mmoja.
Lakini kuna ule usimamizi wa wasanii hapa, labda kuna wigo nzima lilizungumzaje kuhusiana na wewe kuibiwa?
Brother, mimi kuibiwa hapa kambini ndo siwezi nikazungumzika hata kidogo kwa wale wasimamizi wa wasanii. Wewe umeona mpaka sasa hivi, leo hivi ni siku ya tatu tokea tuibiwe, na tukio zangu zinavuma sana mtandaoni, maana kila ambacho niko nakiposti kuhusiana na masuala yangu kiko kinaenda. Na kila nikipita mtaani napewa mapole, ina maana viko naonekana. Lakini sijaona kitu hata kimoja kuhusiana na usimamizi wa sanaa ya umma. Unaona? Kwangu mimi msanii wao. Sasa hivyo unatumaini mimi nikifanya kazi nitafanya kama nasimamiwa na watu? Hapana, sitofanya hiyo kazi.
Sawa. Labda unaona kwamba sababu ya wewe kuona kwamba wenzio wasanii licha na Makuga wengine kukaa kimya, kuona kwamba ili jambo aliwagusi, aliwahusu sana, unaona sababu ni nini hasa hasa kwa upande wako?
Na sababu ni kwamba mimi naweza nikasema kwa hili jambo kutokuwagusa ni kuwa wanafurahi. Wanafurahi mimi kurudia nyuma.
Ina maana wamefurahia wewe kuibiwa.
Wamefurahia sana, tena sana, tusidanganyane bro, wamefurahia tena sana. Tena sana.
Wewe unahisi wakina nani sana sana ambao wamefurahia licha ya wasanii wa maigizo ni wengi, waigizaji ni wengi, ni upande wa comedy au upande wa nani wa serious movie pia nao wamefurahia?
Upande wa serious movie hawezi wakafurahia. Maana njia zetu sio za kwao. Ni lazima watu wa comedian ndo wa upande wa comedy watafurahi. Kwa sababu ingekuwa sisi tuna ushirikiano hapa kwangu, mngekuta panajaa watu wakuja kunipa pole. Lakini mpaka sasa hivi sijaona hata mmoja. Lakini kwenye matatizo yao sisi ndo tunaendaga vimbele mbele.
Pole sana.
Kujishobokesha yani vile.
Unazungumzia kwamba kujishobokesha, lakini licha na hayo bwana, kuna hii kauli ambayo labda kuna yale ambayo uliyafanya Kongo, maana safari yako bwana, baada ya wewe kupata matatizo kama na haya mza bwana, watu wa DRC wawekaje wazi watu ili wapate kulielewa ile ambalo wamezungumza kuhusiana na wewe Gatuso bwana na huyu mzee ile pia.
Ya mimi sina la kusema. Unajua mtu akiwa na matatizo basi ni kila mmoja anaongeaga la kwake. Na kama gisi mnavyoona ninavyoposti video zangu au picha zangu za kuhusiana na matukio kama hayo, mimi sisemi kuwa Baraka nilifanya kitu fulani au nilikosoa kitu fulani au nilikosea watu fulani. Hapana, mimi sijaposti hivyo. Niliposti kuwa nilienda Baraka vizuri, nikapokelewa vizuri na nikafanya kazi vizuri na nikamaliza kazi vizuri. Nikarudi nyumbani kwetu vizuri na nikafika nyumbani kwetu vizuri. Baada ya matatizo ya kimaisha ikatokea ile kazi ambayo nilifanya na ndugu zangu imeibiwa ndani. Unaona? Tuombe Mungu, pia niombe radhi kwa wale ambao nilifanya nao kazi, nilionekana mimi sio mtunzi mzuri wa kazi yao, na kazi ni ya kwangu, mpaka kazi ibiwe ina maana mimi sikuhifadhi kazi yao vizuri. Kwa hiyo niliomba radhi, na baada ya kuomba radhi nikawatia nguvu kuwa kwamba wasijali, tuachie Mungu afanye kila kitu, huenda akatukutanisha tena tukaja kufanya hiyo kazi huko. Ningeomba mnipokee kama gisi mlivyonipokea mbele. Ndio nilivyoposti, na sijaandika kusema kwamba Mzee Lokele alifanya hiki kwenye posti zangu au hivi, hapana. Nilishukuru tu. Yeah.
Lakini kuna hii posti ambao waliunganisha bwana komenti yako pamoja na komenti ya huyu mzee Lokele, sawa? Gatuso Anyanga, kumbuka mzee Lokele alivyokuambia hapa Baraka, msemo wake wa kwamba yeye kama ndiye alianzisha movie ya Baraka, sawa? Ina maana kwamba kuna kile ambacho kitakuja kupitia, na kama mvua Haijanyesha mtu hajuagi pale ambapo panapovuja. Ina maana kwamba mvua ikinyesha ndio utaona kwamba sehemu gani ambapo panapovuja. So ili pia unawezaje kuwajibu, ijapokuwa ndio waliweka comment yako kwa kusema asante hapa, labda kuna kile ambacho unaweza ukawaambia bwana, kufuatana na huyu mtu labda anazungumzia hiki kwa upande huu. Ina maana kwamba labda kuna yale mabaya ambayo mlifanyiana, akazungumza bwana, ukienda huko kitakachokutokea ni hicho pia, labda ndio hiki ambacho kimekutokea usiku wa leo.
Mimi sikujua, baada ya kuona hiyo commentaire nilijaribu kuichunguza sana, lakini sikujua kuwa inamaanisha nini. Maana huyo mzee Lokele ambaye anamzungumzia tulicheza naye kwenye movie ya Maala ambayo ilipotea. Tulicheza naye. Sasa sidhani kuwa mimi naweza nikawa na ukweli kiasi gani kuhusiana na hiyo comment. Maana mimi nilikuja kucomment pale kwenye post ya mzee Lokele baada ya kuposti kuwa tulipochelewa kupangia watu ugali kipindi wana njaa, angalia sasa matokeo yaliyotokea baada ya watu kushiba. Ina maana sisi tulikuja kuhifadhi ugali wetu ndani. Watu aliposti hivyo, nika comment kwenye ile post, bro, nashukuru kwa kauli limefanya kazi.
Ndio mzee Lokele aliyezungumza.
Basi acha tuombeane Mungu, pia nikuombee Mungu uzidi kuwa mkubwa zaidi kwa kazi ambazo unazifanya. Kwa hiyo sikucomment vibaya na sijatumia kauli mbaya kwenye comment zangu. Ya, pia nitake kuambia mashabiki kuwa kilicho nyuma yangu mimi sikijua. Huenda wenyewe wanakijua huko nyuma. Baada mimi nilikuwaga mgeni. Nilikuwaga mgeni na walinipokea kama mgeni na nikawaacha kama mgeni. Na nikafika nyumbani kwetu nikamwambia bwana nimefika salama. Wakaniambia oh, tunashukuru sana kwa kufika salama. Kwa hiyo kilicho huko nyuma yangu ndio sikukijua na mpaka hivi sikijua.
Labda kuna ule utofauti wa wewe na mzee Lokele, ina maana kwamba mnapoangalia ufanisi wenu wa kazi bwana ni kama vile unaendana, ijapokuwa tu tofauti ni yale makofia pamoja na miwani bwana na ule muonekano. Labda kuna ile namna fulani ambayo alikuwa anakuangalia kama bifu ambayo ilikuja kutengeneza mpaka yeye aje kuzungumza hivyo, kuliko kupatia pole kwa kile ambacho kilichokuwa kinatokea mpaka aje kuandika bwana, huu bwana ugali tumefanya hivi mpaka ikaja kufikia hapa.
Na mimi sikujua sasa. Maana ingekuwa eti ni bifu huenda singefanyaga naye. Na ndo msanii ambao nilikuwaga naongea naye sana, Mzee Lokele wa huko Baraka, yeye ndo anakuwaga namba moja sana, ndo naongeaga naye sana. Kwa hiyo nikisema upande bifu labda ana ya kwake yeye moyoni baada ya matatizo aliyonikuta. Kwa hiyo sijui kama matatizo yangu mimi yanaweza akapatia mtu njia ya kufanikiwa kwa njia zake yeye, hapana. Matatizo yangu ni ya kwangu tu. Na nikiazibia mbele nitaazibia mimi mwenyewe, na nikitaka kuviacha nitaviacha juu hakuna mwaliniweka hamo, nilijiweka hamo mimi mwenyewe. Na ndio kisa ikaamua kuanzia leo sitaki vya hivyo, na naacha naendelea na familia yangu fresh.
Sawa, baada ya wewe kupata matatizo, kuna yale ambao labda watu ambao ulikuwa baadhi ya wewe kushirikiana nao kule Kongo walikufuata kupitia mitandao hii ya kijamii kama vile WhatsApp kuzungumza na wewe kukupatia pole kwa yale ambayo yalitokea.
Yeah, wengi walinipatia pole. Walinipatia pole wengi tena sana tu, na wengi waliumia sana kwa sababu hiyo kazi walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana. Kila ambacho alikifanya kifanyeje kionekane ndani ya nini? Ndani ya Baraka pale waone kazi. No.
Sawa, labda kuna kile ambacho unaweza ukawaahidi mashabiki zako na ujumbe mfupi ambao unaweza ukatuma kwa watu ambao wako tofauti na hapa Tanzania, labda wanaweza wakaupata pia wapate kuelewa kwamba bwana, ijapokuwa ni hivi lakini Gatuso Anyanga ametuma ujumbe kwa mashabiki zake ambao wako nje kuhusiana na hiki.
Ya, mimi najua na mashabiki wengi ambao wanapenda kazi zangu. Na nikisema kuwa mashabiki zangu ambao wako huko manje hapa Tanzania, mimi ni kuomba tu support. Wanishike mkono. Mimi nina shida, hilo ni tatizo kubwa, ni sawa na msiba tu. Kifupi ni msiba. Kwa hiyo wanishike mkono ili tuweze kutatua kila ambacho kinatakiwa sisi kutatua. Unaona? Wakinisupport mimi nitasimama kama jinsi nilivyokuwaga zamani, na watafurahi kama jinsi walivyokuwa na furahi. Wakiniachililia ndo watazidi kuniweka mimi kuwa kimya na kutokupata burudani kutoka kwangu. Lakini wakinisapoti kwa yale ambayo nayapitia, basi burudani itaendelea na kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Bana, nahisi kwamba umesikia yote ambayo Gatuso Anyanga aliyozungumza bwana, licha na zile purukushani za hapa na pale alizungumza bwana, labda kuna wale ambao walimuona kwa ubaya, lakini anachokisema bwana, anahitaji support, anahitaji msaada kwa watu wengi. So naweza nikasema tu ni Suma Kimwanya, dondosha comment kupitia WA TV.
Basi tutakutana kwa wakati mwingine, asante.